Mimi nataka tu niseme yangu hivi. Mambo ya kusema sijui one term, two term, hii vitu haiwezi kukusaidia. Simama tu na pointi yako moja na ujue mahali wewe unaelekea. Kura ni yako, mtu atakulazimisha upige kura, na sasa isifanye mkosane na mwenzako. Mimi nataka niambie William Samoei hivi, William Samoei Ruto hivi. Ruto, ulikuwa umeanza vizuri, lakini naona unamaliza vibaya. Ulianza na sisi ukasema gasi itashuka, ukasema kazi kwa vijana, mama mboga, watu wa pikipiki, na saa hii hata hiyo vitu hujafanya. Saa hii mnatudanganya, mnatutengenezea barabara. Ni wapi umetengeneza barabara? Lakini wengine wako tu hapa wanasapoti Ruto anatengeneza. Kama mimi hapa nalia tu tutam na hata sioni kitu chochote. Eh? Hakuna kitu hata naona ya tutam. Yaani nanifaidi mimi. Nalia tu tutam na hakuna. Inabidi mimi nita step moja niende one term. Juu sioni tutam inanisaidia na nini? Eh? Unajua hakuna haja ulia one two term ama two one term. Hujaona hata matunda. Mimi mwenyewe nalia one term, two term na hakuna hata kitu ya chenyewe chenye analia. Mimi nasema hii William Samoei Ruto, hakuna haja Wakenya walie ama tuhangaike. Juu wewe mwenyewe ukiingia kwa kitu ulituambia tu vizuri, maneno mazuri. Sasa tujui Gachagua. Mimi naona Gachagua kama ni yeye ndio sio Pastor Ezekiel. Lakini naona Gachagua ako sawa. Gachagua ni nini leo Ruto ametuambia leo? Ama ni nini yenye ametuandalia leo? Utuambie leo mapema.
Kabisa.
Kama si mzuri, tumesikia maandamano iko. Na hiyo maandamano mimi napenda sana. Nitaenda. Najua nitaenda. Kama wewe huwezi enda, mimi nitaenda.
Kabisa.
Naandamania tumbo yangu. Wewe kama unasikia vizuri, wewe usiandamane. Wewe ukae kwa nyumba yako.
Kabisa.
Mimi nitaandamana juu ya tumbo yangu.
Kabisa.
Juu ya watoto wangu. Unajua ndio saa hii watoto wanataka kwenda shule. Hatujui vile watoto wataenda shule. Na wewe unasema andamana peke yako. Wewe kichwa yako iko sawa? Kama wewe uko sawa.
Magasi zimepanda.
Na nataka niseme hivi. Ile nini yenye wamesema wanataka kutengeneza hiyo kampuni hiyo ya takataka hiyo. Wafanye haraka, hata sisi tuko hapa tunatafuta kazi, tunaweza fanya hiyo mjengo.
Kabisa.
Wafanye haraka sana. Na Gachagua mahali uko hapo, mimi nakutafuta sana. Nakutaka sana.
Kabisa.
Uniokoe kwa hizi shida zote.
Kabisa.
Juu mimi ninalia na hakuna mwenye ananisaidia. Asanteni sana. Jina naitwa Alice. Kwa majina naitwa Alice Zindori kutoka Vihiga County.
Nani Alice? Moloma were. Moloma, moloma. Hapa tuko commercial.
Kwa majina naitwa Alice Zindori kutoka Vihiga County na niko hapa Jacaranda. Mimi ndio women rep wa bunge wa Jacaranda. Mimi yangu nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, mimi nakwambia hivi. Hiyo nini yenye wamesema ya kujenga pale ya takataka, mimi hiyo naihimiza tu ukuje ujenge, vijana wapate kazi, wapate hapa unga. Hata takataka zimejaa huku Nairobi, huku Nairobi kung'are. Sakaja, kama unanisikia hapo, tumekubali na wale vijana wenye wanakatalia hapo, muende mbatoe hapo spidi, nyinyi mjenge hiyo kitu, muinue hapa vijana. Vijana wako hapa, hata wengine tuko nao, wengine hapa wanalala tu. Kama saa hii mvua inanyesha, hatujui sasa saa hii wanalalanga wapi. Na mnasema mnataka kutetea wananchi wenye wako chini. Sasa sijui mnatetea wagani. Na William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, na bado mimi nalia, sijaona hiyo 1 milioni yangu. Nalia tu, lakini hakuna mwenye ananisikiza. Nimelia tu term, two term, one term, hata sioni faida ya hii vitu. Na mimi nataka niseme hivi, hakuna haja wananchi wanalia njaa na watu wanataka kuuza, na muuze hata sera zenyu, mtupatie kitu watu tukakule. Kama mimi mwenye niko hapa, mimi nalia tu, nalia tu, na hakuna hata mwenye anashughulika na mimi. Saa Hii nitachukua mimi mwenyewe, nitajiona mahali nitaenda. Kwa saa hii bado niko katikati, lakini sio katikati. Nataka kuruka. Mimi nataka niende kwa Gachagua. Gachagua, mimi nilifurahi sana na nilifurahi sana na nilifurahi sana, nimepata baba mwenye atatetea wananchi na mwenye atasimama na wananchi kama yeye ni Gachagua. Gachagua, mimi nilisema nimefurahi sana na nilikupenda kabisa na roho yangu. Mahali huko Gachagua, mimi nataka tuonane na wewe one on one. Na univalishe kofia. Nataka tuongee na wewe one on one, tuonane. Gachagua, mahali unanisikia, mimi niliomba msamaha, lakini saa hii mimi nasema tu mahali huko kama unanisikia, nilianza kukupongeza juzi, na mahali huko na kuomba tu one on one, mimi na wewe nataka tuonane. Juu mimi hakuna vile naweza lia, maisha yangu iko juu, maisha Ruto amepandisha vitu. Sasa ameweka mafuta, by the way, hiyo mafuta hata bado haijashuka. Saa hii unajua tutaongea hivi, tutaongea hiyo, mtapata chakula imepanda. Saa hii vile mimi naongea, mimi kibinafsi, mimi mwenyewe vile naongea hapa, natumia mattress bwana, natumia mattress juu sina uwezo, sina uwezo wote wa kwenda kununua Always. Juu saa hii ukienda kuangalia Always iko juu, na si chakula, na hii kitu yenye mtu unatumia tu na unatupa. Kwa nini Always inapanda? Saa hii imebidi mattress yangu mimi nakata nusu nusu nikiweka, nusu nusu nikiweka, juu kwa sababu uchumi iko juu, vitu saa hii itapanda. Na William Samoei vitu mimi nilikwambianga tu mapema. Mimi nasema hivi, Gachagua mahali huko kote na kuhitaji one on one, tuonane mimi na wewe. Tafadhali Gachagua, najua wewe utanisaidia. Wacha hizi maburungo zingine zenye nalia na siwezi nisaidia. Najua wewe unaweza nisaidia. Hata saa hii umeona video zangu sana. Nataka uniite tuonane na wewe one on one. Tafadhali Gachagua, mahali huko unisikie. Asanteni sana.
Sawa, mimi ni
Wewe, mbona mnaniruka bwana? Ya?
Mimi ni kijana Oscar.
Mimi ni one term sababu ya vigezo ambavyo ninazo. Jambo la kwanza, Ruto amesumbua Kenya kwa muda mrefu sana. Ruto alianza kusumbua Moi 92 akiwa kijana. Ruto ndio huyu amekuja akasumbua, amesumbua. Kitu cha kwanza, ukiwa rais, lazima uangalie kwanza maisha ya mwananchi. Hii mwananchi anaenda kununua unga, unga imefika 170, na unataka mwananchi tujenge nchi, tutajenga nchi tukiwa na njaa? Shughulikia kwanza maisha yetu. Upande wa upinzani, upinzani wanamfahamu Rais Ruto vizuri sana. Ndio maana tumejipanga tuhakikishe kuwa tunaenda kutaja ule anaenda kupeperusha bendera ya upinzani wa mwaka kesho. Ruto 2022 kama aliweza kushinda na kura 230,000 kushinda Raila, na milima yote ilikuwa inamuunga. Je, 2027 ataweza kushinda tukiwa na Sifuna hapo, tukiwa na kina Matiang'i hapo, na tukiwa na kina Uhuru, ataweza kweli? Sisi vijana tunalia kwa minajili ya maisha yetu. Ni lazima tuamuke, tuangalie ni vipi tunaenda kujikomboa wenyewe. Sisi Gen Z raundi hii hatutarudi nyuma. Mimi niko natoka Kitale, Kitale tutasimama tuhakikishe kuwa tunakomboa nchi yetu. Hii nchi baba alitoa mbali sana. Haikuwa rahisi mtu kufungwa hiyo miaka yote, na ambapo uhuru wetu haiwezi kuchezewa. Jambo la mwisho, nitazungumza ya mwisho kuhusiana na kiwanda ambayo inataka kujengwa. Hiyo kiwanda inatakana ijengwe kwa maslahi. Hiyo kiwanda inatakana ijengwe kwa maslahi ya watu wetu, kwa sababu ukitembea kila mahali, kila mahali Nairobi taka imejaa. Tusaidiwe ili isaidie nchi yetu tukisonga mbele. Kila mtu anavutia upande wake.
Asante sana, Mr. Speaker.